TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Ambalo linajuzu kwenda kununua kwa murtad, kukodesha kwa murtad. Sasa hili wanasema kwamba kununuliana na murtad limetoka wapi? Na ndio amelisema. Kwa hiyo ulama wanaendelea wanasema, huyu ni Sheikh Saleh Munajjid anasema waman thabatat riddatuhu biyaqin wa kana min al-aqarib umila ala an-nahwi tali, mtu ambaye itathibiti kama ameritadi na ni katika ndugu zako, kuna njia sita ambazo unaweza kuzitumia katika kuamiliana naye. Akasema ya kwanza, wujubu albaraa mimma huwa alayhi min alkufri wa ridda, mwambie waziwazi kwamba huko kulitaji kwako tuko mbali na hilo jambo, hatukubali kulitaji. La pili, tahrimu muwalatuhu wa muwaddatuhu wa mahabbatuhu, kuharami inakuwa ni haramu kumpenda. Jambo la tatu, wujubu nushuhu wa da'watuhu ila Allah ta'ala, wujubu nushihi wa da'watihi ila Allah, inawajibika kumpa nasaha na kumuita kwa Allah. Nne, jawazu ziyaratihi watahadduthi ilayhi wa mujalasatihi bighardhi da'watihi walhirs ala hidayatihi, inajuzu kumtembelea na kuongea naye na kukaa naye kwa malengo ya kumfanyia da'wa na kumuongoza. Liman kana ahlan lidhalika, mwenye ana uwezo huyo. Tano, jawazu silatihi bilhadiya wa nahwiha litahbibihi fi tauba wal hidayah, unaweza kumpa zawadi ili umpendeshe kuongoka. Na sita, hajruhu wa muqata'atuhu idha istamara ala dalalihi, na unaweza ukamwekea bifu akiendelea hiyo hali, hasa idha kanat almaslaha fi alhajri, hasa hasa ikiwa kama utamuhama kuna maslahi. Kwa hiyo kuamiliana na murtad katika mambo ya biashara ni mambo yanakubalika. Kwa hiyo kwa kifupi, tukufu Islam, hatusemi kwamba mtu unaweza ukavuta sunna eti kwa kufanya sulhu na mtu wa bid'a, hatusemi hivyo, lakini tunakwambieni kwamba unaweza kufanya sulhu na mtu wa bid'a kwa maslahi yoyote, kama jinsi Mtume swalla alayhi wasallam alifanya sulhu na watu wa Maka kwa maslahi ya da'wa. Unaweza kufanya sulhu na mtu wa bid'a kwa sababu ya kumziwia na kumwambia mambo ni makosa, usiarudi, tunakutenga au tutakuwekea vikwazo hapa katika nchi yetu. Au ukafanya sulhu na mtu wa bid'a akakwambia acha hii na hii kwa sababu iko na nguvu, kamsikia. Yani sulhu ziko aina nyingi, lakini tatizo pelipo ni pale penye tunakataa kufanya sulhu na mtu ambaye wewe unadhani mtu wa bid'a, lakini uhakika wa mambo sio mtu wa bid'a. Wallahu a'lam.
Alafu akikataa huyo mtu shekhe, itakuwa aje? Alafu mimi nikisema sitaki kumchorea, mimi nikiamua sitaki
Ukiamua kukataa kumshauri haina neno.
mtu wa bid'a au watu wa murtad, mimi nasema simchorei.
Mtu wa bid'a murtadi. Ukiamua kuacha kumshauri murtadi ukaenda kumshauri mtu mwingine sawa, lakini mtu atamshauri usiseme kama alifanya makosa.
Sheikh,
Mnaninyima fursa ya kuwapa washehe wangu watoe kalima jamani. Kwa sababu maswali naogopa kuwapa washehe wangu, maana yani husu ni mimi. Mtanisamee jamani kidogo. Njoo. Nakuja kwako. Hautasahau tu, tuanzie hapo. Sawa.
Sheikh,
Anasema kitabu ambacho tunasomesha kijui jina Al-Ibana an kaifiyati taamuli ma'a al-khilafi baina ahli sunnati wal jamaa, namna gisi wataamiliana watatumika watu wa sunna wanapokoseana, ulama wa sunna. Kama mwenzako mtu wa sunna ameteleza akafanya maulidi, inakuwa vipi? Tunaamiliana naye aje? Ndio kitabu chetu hichi inshallah. Kitabu naam. Kwa mtu mwenye anataka chapa, lakini kwa mashehe zetu ndio tutawapa chapa za bure, lakini kwa Waislamu wa kawaida, wanafunzi tulabu ilm wanaweza wakapigisha kopi.
Sheikh,
Maana tukisema tuwape wanafunzi elimu tutakutana hela zimeisha. Naam.
Sheikh, kwanza Allah awarehemu mashehe wetu waliotangulia na wahifadhi walio hai. Na maswali mawili mimi. Swali la kwanza linasema ni vipi Waislamu wanaweza kukabiliana na mvutano
Wanaweza kukabiliana na
kati ya uchamungu wa kibinafsi na mahitaji ya kuishi katika jamii isiyokuwa ya kidini. Swali la pili ni Uislamu unazungumzia nini kuhusu mwanamke kupandikizwa mbegu ya uzazi?
maswali haya ni yajibu inshallah. La wazazi. Sawa sawa. Basi jibu la kwanza. Ningeongea kidogo. Swali la kwanza lirudilie.
Ni vipi Waislamu wanaweza kukabiliana na mvutano kati ya uchamungu wa kibinafsi na mahitaji ya kuishi katika jamii isiyokuwa ya kidini?
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd.
Acha niseme katika mitihani ambayo watu tunajaribiwa kuishi katika nchi za kigeni. Kuishi katika nchi za kigeni ni jihadi iliyokuwa kubwa sana. Ni jihadi iliyokuwa kubwa sana. Nadhani mashehe zangu wanafahamu wanaishi katika hizo nchi za kigeni. Acha tusizungumzie hizo nchi za huko. Mimi mwenyewe nimeishi Uturuki. Tunafahamu kwamba ni nchi ya Kiislamu. Lakini nilipoona hali ya Uturuki, basi wenye wako nchi zingine sasa sio kwa za Kiislamu wana matatizo makubwa. Ikiwa Uturuki ni nchi ya Kiislamu, mambo yanayofanyika basi zile nchi zingine ni hatari iliyokuwa kubwa sana. Falmuhimu, kuna nchi ambazo unakutana si za Kiislamu, lakini kadhalika hazina madhara kwa Waislamu, haziwaziwi Waislamu kufanya harakati zao za kidawa. Sawa? Mtu huyu anaweza akapambana na nafsi yake akazidisha kufanya ibada kama inavyostahiki. Mbaya ni pale utaishi katika nchi ambayo ina madhara kwako wewe Muislamu katika kufanya ibada. Labda unapotaka kufanya ibada unaziwiliwa, hupati na nafasi. Hapo wanazuoni wetu walituambia tunaingia katika masala ya hijra. Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen Allah mrehemu, katika kitabu chake Sharh Riyadhus Salihina, alipokuwa anasharehesha zile hadithi za hijra, akazungumza kwamba alhijra ni alintiqalu min baladi alkufri ila baladi alislam, ni kuhama kutoka katika nchi ya kikafiri kwenda katika nchi ya Kiislamu. Lakini leo kuna mtu anatoka katika nchi ya Kiislamu anahamia katika nchi ya kikafiri. Hii ni hatari nyingine pia. Hapa pana mitazamo mingine ambayo inabidi itazamwe. Kuna shuruti ambazo wanazuoni wameziweka. Ye mwenyewe Sheikh Uthaymeen akasema labda pawe dharura, pawe haja ambayo inamhitajia Muislamu kwenda huko. Mfano muhimu, au mtu ukawa uko katika mji au katika nchi ambayo ukafiri ni mwingi na pako sehemu nyingine ukafiri ni mdogo, basi inakubidi wewe uhame kutoka katika sehemu ya ukafiri mkubwa kwenda ile sehemu ya ukafiri mdogo, mahala tu ambapo utapata wasaa wa kufanya ibada yako. Lakini ndio imeshindikana. Utasikia mtu anakuambia mathalan, nimezalikiwa Marekani, kule Marekani sipati nafasi ya kufanya ibada. Ni mfano natoa maana najua hapa kuna watu nafsi zao zimimili Umarekani, nadhani kaamkiwa kiamu laili ikawa tatizo hapa. Tunaendelea, ni mfano nimetoa Waislamu. Kwa hiyo ukabanwa, lakini hauna ule wasaa wa wewe kuhama kutoka ile sehemu ende sehemu ambapo ukafiri ni mdogo. Mtu kama huyu anaingia katika watu wenye udhuru, wanaingia katika watu wenye udhuru na wala hawalaumiki na sheria, lakini inabidi kama jinsi Allah alivyosema, fataqullaha mastata'tum, ni kupambana na nafsi yako kadri ya uwezo wako, kumcha Allah yale uwezayo, kumcha Allah yale utakayoyaweza. Pambana na nafsi yako, usipelekwe na matamanivu ya nafsi mahala ukasikia ukupa na maasi na ukasema madam niko Marekani acha niende huku huku tu, Allah anaona nia zetu. Umejipeleka wewe mwenyewe kule. Kumbe kubwa zaidi, pambana na nafsi yako. Alafu kitu ambacho huwa tunasahau daiman, watu tunafanya kheri tunasahau kumwomba Allah dua wakati wa kheri. Tizama Nabiiullah Ibrahim, Allah aliposema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna. Nabiiullah Ibrahim na Ismail walikuwa wako wanainua nguzo za Alkaaba, lakini hawakutosheka na hilo. Walifanya nini? Rabbana taqabbal minna, na dua zikafuatia juu. Kumbe ni vyema tunafanya ibada na tumuombe Allah katika zile ibada tunazozifanya. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, humu ndani kuna mcha Mungu kumshinda mtume? Hamna, bila shaka. Lakini maadhalika na ucha Mungu wake wote alikuwa hakosi kusema ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik wa ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala taatik. Ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, thibitisha moyo wangu katika taa yako, katika dini yako. Na ndo mcha Mungu huyu anatushinda sisi yote. Sisi yote tunakubali kwamba mtume ni wa peponi, lakini maadhalika na ibada zake zote bado angaliki anazidi kumwomba Allah thabati. Mtume alikuwa anafanya ibada mpaka Aisha na mtume anapasuka, Aisha anamwambia wacheni nayo, Umekwisha samehewa. Mtume anamwambia nini? Nisimshukuru Mola wangu. Kwa hiyo watu tufanye ibada, tupambane na nafsi zetu, na huku tunamwomba Allah thabati. Tusijiamini katika matendo tunayoyafanya. Hili ni tatizo, ni katika vitimbi vya sheitani. Mtu unajiaminia kwamba mimi siwezi nikamuasi Allah, haujui mwisho wako. Ukichunguza makundi potofu kama vile mathalan kundi la Mu'tazila, pako kundi la Mu'tazila, pako kundi la Jahamia. Ukichunguza waanzilishi wa haya makundi walikuwa ni watu wenye elimu, tena elimu kubwa, tena walikuwa katika wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba kama wakina Jahm ibn Safwan. Akina elimu zao zote wamekwenda wapi? Wamepotea. Ndio maana tupambane na nafsi, maadhalika tukithirishe sana kumwomba Allah thabati katika yale ambayo tunayokuwa tuko tunayafanya. Wallahu aalam.
Swali lako la pili kuhusu kupandikiza. Kupandikiza mathalan unasema kupandikiza uzazi. Naam, kupandikiza uzazi haya ni masala ambayo yako kileo, ni masala ya kileo, hayakuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ulama wakakutana sana katika masala kauli nyingi kama kauli tano, lakini kauli ambayo imekaliwa na Rabitatul Alam Alislami, wale mashehe wakubwa wakubwa wamekaa chini wakatoa natija, wakasema inakubalika kwa shuruti fulani. Miongoni mwa hizo shuruti isiwe pako kupoteza uzazi ukoo. Yani mathalan kuna watu unachukua maji yako yanapelekwa kule yanawekwa, unakutana ile maji akawekwa mtu mwingine ajue huyu mtoto ni wa nani, ikawa ukoo umezagaa. Wakaweka hiyo sharti ya kwanza. Sharti ya pili wakasema pia iwe ni mke na mume. Mke na mume, haiwezekani mke kupata mimba mpaka wapitie hiyo njia. Ikabidi wakaenda kwa madaktari wakalifanya jambo hilo kwa umakini sana baina ya mke na mume. Waliweka kama sharti tano ambazo zipo. Na kitu kingine wakutana, kuna wakati uzazi mnao mmechelewa tu, naomba subira kidogo. Kwa hiyo ndio jawabu la Rabita haraka haraka katika hiyo pointi, kutokana na wakati umeisha, ndio maana najibu kwa kifupi. Naam, kuna mtu hapa ametoka bwana Kudra, ukasemaje kuhusu kuhitaji?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Swali la kwanza ni kuhusu hutuba ya Ijumaa. Nilikuwa nakusudia Waislamu waishi maisha kati kwa kati, kama sikusahau. Lakini kuna baadhi ya waumini ambao sijui gisi wameelewa kivingine mpaka sasa hivi, na sijui kama kuna sheria ambayo uliwapa, sababu wanaongelea. Kuna baadhi ya Muislamu unamkuta alikuwa na mazoea yake ya kuvaa kanzu, lakini baadaye ukamwona, mimi mwenyewe nikamwona amevaa nguo zingine zingine kinyume na kanzu. Nikamwambia vipi leo mbona iko hivi? Akamwambia si maisha nani kati kwa kati. Ndio kwa katika jamii uko kati kwa kati. Sasa watu waelewi. Kuna baadhi wengine wanakuambia bwana shehe tuambie kati kwa kati. Sasa hivi mimi hata nikaenda kuzini nikija hivi hukumu anaona itanikumba tena ni.
Ni kati kwa kati kila kuzidi.
Kati kwa kati Sasa naam. Inabidi unaweza
Naam, naam.
wapa sherehe kidogo. Naam, swala kwanza.
Kwa kweli kati kwa kati, kati kwa kati ni ndio neno tumenukuu tukasema Ibn Qayyim anaandika kwenye kitabu chake Ighathatul Lahfan, neno limoja lizuri kweli wallahi. Sasa hili tulitilie maanani, akasema hivi: ma min amrin illa walishaitani fihi nazghatani, hakuna jambo lolote isipokuwa shaitani anatafutaka kukutupa kwenye moja katika mawili, imma ila tafrit au ila taksir, imma apambane kusababisha ulizidishe kipimo au apambane akutupe uanguke ndani. Wala yubali bi ayihima dhafar, yani hajali la wapi lenye atapata. Kama atakufanya uwe mkaziaji anafurahi kabisa, kama atakufanya uwe mrahisishaji anafurahi. Kwa hiyo hataki tu uwe kati kwa kati. Chukua, nimesema kama Uislamu umeamuru watu kuwa kati kwa kati kwenye kila jambo, kila jambo. Kama ile swali ingekuwa mapema ningetoa mifano mingi, lakini tu nikwambie kwa kifupi. Tazama tu hilo jambo kwanza la uzinifu kwanza.
Uislamu uko kati kwa kati kwenye hilo jambo. Sasa utakutana mtu ima amekazia sana au mtu amerahisisha sana. Tazama, Uislamu ulikuja ukatuambia kuzini haramu na kumkurubia mwanamke, anasema wala taqrabu zina, usikurubii zina. Ndio Uislamu tufundisha hivyo. Hiyo ndio kati kwa kati ya Uislamu. Lakini utaona kuna watu wamekazia, yaani anakwambia hiyo hicho kisa kishatokea, anataka kumchumbia mwanamke, yule mwanamke anambia bana, mimi nishatoa ahadi, uso wangu hata uonaga isipokuwa mme wangu. Ah, sasa mchumba wako hata wewe haujakuwa mme ndio ataniona. Wallahi hiyo harusi ishatokea. Basi mimi nikamwambia bana, ndugu, tumeleweshe mwanamke. Mwanamke, vua niqabu, mchumba wako hakuoni. Akasema shehe, hiyo ni ahadi nimekula kwa Mola. Basi yule akapita vibaya, akaenda kwa shehe mmoja ana elimu, ana mikaza kidogo, akamwambia wewe uko mcha Mungu mwanamke. Tena wanawake kama nyinyi ni wachache sana duniani. Nyinyi ni nzi nyeupe. Usikubali kabisa. Mme wako ndo atakuona. Sasa yule jamani, mimi nikatoa rai, nikamwambia bana, mimi rai yangu usimuoe mwanamke. Akaniambia basi mimi nishapenda. Unapenda niqab? Unapenda niqab? Akaniambia nishapenda niqab. Akaoa. Wallahi huyu jamaa tena yuko hapa hapa nyumbani. Kuingia ndani mwanamke malenge. Malenge akasema nimeona sasa. Umeona? Kati kwa kati. Kwa hiyo kati kwa kati yenu yake ni jinsi Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam, usizidishi, usipunguze.
Naam Sheikh.
Anataka kualika kidogo, anataka kusema.
Waislamu, kwa kweli ukweli usiopingika, dini yetu hii ya Uislamu au sheria yetu hii ya Uislamu ni sheria ambayo inapendaga al-mu'tadilin, watu wenye wako kwenye usawa. Katika masala ya hadithi kuna kitu au kuna kisomo ambacho kinaitwa al-jarhu wa ta'dil. Al-jarhu maana yake ni kumuumiza mtu. Huyu jamaa hafai, huyu jamaa ni dhaifu, huyu jamaa ni kadhab, huyu jamaa ni maturuku, wadaa wa halu majarra. Alafu pako ta'dil. Ta'dil ni kumpatia mtu sifa nzuri. Huyu ni thiqa, tunamwaminia. Huyu jamaa ni hafidh, tunamwaminia. Sasa katika hao wanazuoni wa jarhu wa ta'dil wako aina tatu. Pako almutashaddidun, na pako almutawassitun, na pako almutasahilun. Kuna wale ambao wanakaziaga sana, shekhe, kosa kidogo hadithi zako zote dhaifu, kosa tu kidogo hadithi zako zote dhaifu, akiwemo Imamu Nasai. Ni katika masala ya jarh wa ta'dil, sio katika masala tabdia, msinipeleki kinyume. Kisha pako wale mutasahilun. Wale mutasahilun kama vile Ibn Hibban, akikuona tu vizuri, hajawahi kukusikia kasoro, wewe twende, wewe unakubaliwa, hamna tatizo lolote. Na pako wale wenye wako kati kwa kati sasa, kama wakina Imamu al-Bukhari, wenye wanamtizama mtu wanampa sifa yake inavyostahili. Wale wenye kukazia sana almutashaddidun, maneno yao huwa hatuyakubali kwanza moja kwa moja. Na wale wenye kurahisisha moja kwa moja sana, na wenyewe pia hatuyakubali moja kwa moja. Ambao tunawakubali kwanza ni wale wakati kwa kati. Nataka kusudia nini katika masala? Twende katika masala ya tabdia, masala kubidiishana. Masala kubidiishana, kuna kundi limoja ambalo linaitwa Al-Haddadiyya. Ni moja katika makundi potofu. Al-Haddadiyya ni kundi gani? Ni kundi ambalo wao kosa kidogo umisha kuwa mubtadia, kosa kidogo shakuwa mtu wa bid'a. Hili kundi halitufai. Hili kundi halitufai, maana yake limevuka mipaka katika masala ya kubidiisha. Na si ajabu ukakutana wapo ambao wanadai kwamba ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa au wanadai kwamba ni katika Salafia, lakini wako na sifa za kundi la Al-Haddadiyya, wamevuka mipaka. Kosa kidogo wewe wamekusha kutoka kwenye sunna. Hili kundi halitufai, limevuka mipaka, halitufai. Kisha pana kundi lingine lenyewe sasa, wallah, kila mtu atwende ni mwenzetu, kila mtu ni mtu wa sunna, kila mtu ni mtu wa sunna. Huyu ndio ule mutasahili, ule mrahisishaji, yeye twende tu, twende tu.
Hata mtu ambaye yani wanazuoni labda wamekubaliana wote kwamba huyu ni mubtadi', yeye anasema labda inawezekana nini na nini, hili pia ni tatizo. Lakini wanaotufaa ni wale wenye wako kati kwa kati. Wanaotufaa ni wale wako kati kwa kati. Hili neno kati kwa kati huwa watu wengine wanalifikiria kinyume, watu wanalifikiria kivingine. Sawa, kawaida hauwezi ukambidiisha mtu mpaka zienee shuruti. Kuna sharti, kuna vigezo, vikimwenelea mtu ndio unambidiisha. Sheikh Al-Albani rahimahullah, moja katika kauli zake, kauli wakati ninaisoma kauli nikastaajabu sana, akasema hivi: kullu mujtahidin yabtadi', kila mujtahidi huwa anafanya bid'a. Nikisema mujtahidi, wasomi wa dini wanafahamu, hususan wanasheria wanafahamu, ni shekhe ambaye amefikia zile. Hata siku za nyuma shekhe wetu alizungumzia shuruti za mujtahid, shuruti za mufti alizizungumza. Kullu mujtahidin yabtadi', kila mujtahid anafanya bid'a. Msikia maneno ya Sheikh Al-Albani. Na huku Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha ijtahada al-hakim fahakama fa asaba falahu ajran, hakim atakapofanya ijtihada akapatia yuko na malipo mara mbili. Wa in ijtahada fa akhtaa falahu ajrun wahid, na akijitahidi akakosea yuko na ujira umoja. Ule mujtahid akifanya jitihada akapatia yuko na ujira mara mbili, akikosea yuko na ujira mara moja. Aki Sheikh Al-Albani anasema kullu mujtahidin yabtadi', kila mujtahid anafanyaga bid'a. Kivipi? Akaendelea kusema hivi, walakinna bid'atahu la tusamma bid'a, tusamma ijtihada. Lakini ile bid'a yake hatutoiita bid'a, tunaiita ijtihad. Kwa sababu gani? Kisha pewa ile ruhusa na Allah, sheria imekwisha mpatia ile ruhusa ya kufanya ijtihada. Sio kila mtu anafanya ijtihada. Maana leo kuna mtu masala hana hata elimu ya dini anakuambia mimi ijtihada yangu, mimi mtazamo wangu ni huyu mtu, huyu hata elimu ya dini hana. Kwa nini nimeleta maneno ya Sheikh Al-Albani? Ikiwa kama kila mujtahidi anafanya bid'a, je, tuwabidiishe? Sheikh fulani amefanya ijtihada akakosea, lile kosa lake ukichunguza kiuhakika ni bid'a, lakini hatuliiti bid'a, tunaliita ijtihada. Je, yule shekhe tumuite mtu wa bid'a? Waislamu nasemaje? Tumuite mtu wa bid'a? Hatuwezi tukamwita mtu wa bid'a kwa sababu ni ijtihada amefanya, yuko na ruksa katika sheria. Alafu kadhalika kuna kanuni moja ambayo ndio inachanganya watu na kuleta vurugu. Kanuni inasema hivi: man lam yubaddi' mubtadi' fa huwa mubtadi', ambaye hambidiishi mtu wa bid'a na yeye ni mtu wa bid'a. Mnaelewa kaida? Fulani ni mtu wa bid'a. Kama wewe haujasema ule ni mtu wa bid'a, basi na wewe ni mtu wa bid'a. Sheikh Al-Albani aliulizwaga hii kaida, alitoa tu jibu lidogo akasema hivi, man qa'adaha, nani ameibuni hiyo kaida? Nani ameileta hiyo kaida? Nani ameianzisha hiyo kaida? Ni Mtume. Kwa hiyo sio hivyo ndio kisi vinavyokwenda. Kadhalika ipo kaida au kanuni ambayo inasema laisa kullu man waqa'a fi bid'atin yakunu mubtadi'a, sio kila mwenye anaanguka kwenye bid'a anakuwa mtu wa bid'a. Sio kila mwenye anafanya bid'a anakuwa mtu wa bid'a. Kwa hiyo kuna vigezo, kama gisi sio kila mwenye kufanya ukafiri anakuwa kafiri. Tuwe makini na haya masala. Alafu masala ya kubidiishana sio ya kwetu, ni masala ya wasomi wakubwa wakubwa ambao dunia imekwisha waacha, hawana tena matamanivu na dunia. Kwa hiyo tuwe makini sana. Kwa nini nimechukua kuzungumzia hii nukta kufanya taaliq? Hakikatan, ukweli usiopingika, wallahi ulimwengu umechafuka. Kwenye mitandao, Facebook, WhatsApp, mijini, wallahi ulimwengu umechafuka. Ulimwengu umechafuka. Ukiingia mitandao ni tatizo. Ukiingia mitandao ni tatizo. Kuna mtu mmoja alisemaga Omar Qasim ni mtu wa bid'a kwa sababu kwenye Facebook yake watu wa bid'a ndio wanakuwa na komante.
Sasa mimi nitamzuia mtu asikomantie Facebook yangu? Mtu aliamua kuja kuandika, nimziwie? Nimziwie? Nimbloki? Kwa hiyo nikishambloki ndio inakuwa. Sheikh Fauzani hafidhahullah. Kuna mtu ambaye anaitwa Sayyid Qutb. Sayyid Qutb huyu ana majanga yake makubwa ukitizama katika vitabu vyake. Lakini Sheikh Fauzani siku moja yuko anazungumza darsa, akastadili na maneno ambayo ni ya Sayyid Qutb, akayatumia katika masala. Wakamuuliza Sheikh Fauzani, watu wanasema vipi unastadili na maneno ya mtu wa bid'a? Jibu la Sheikh Fauzani ameuliza hivi, niliyoyanukuu na kuyastadili kwayo ni haki ni batil? Ni maneno ya kweli, ni maneno ya batil? Kwa hiyo Waislamu, alhaqu yu'khadhu walau kana min afwahi almajahil, haki inachukuliwa hata ikitoka katika vinywa vya wajinga. Haki ni haki tu, usipingi haki kwa sababu uko na uadui na mtu fulani. Sheria yetu haitupeleki hivyo, sheria yetu haitupeleki hivyo. Panapostahiki kumbidiisha mtu, vigezo vimekamilika, anabidiishwa. Ambapo hapastahiki, basi usimbidiishi. Wallahu a'lam.